Mechanical. Sio ndio deficiency ya driver.
Na familia tatu kutoka kijiji cha Kaptilol katika eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi, wanakadiria hasara ya mamilioni baada ya washukiwa wa ujambazi ambao walijihami kwa silaha hatari kuvamia shamba lao na kukata miti takriban 500 na kuharibu miti na majani ya majani chai ya ekari 2. Miongoni mwa waathiriwa ni mzee mwenye umri wa miaka 70, Geoffrey Kiplel, ambaye amepigwa na butwaa kuona kundi hilo la vijana hao zaidi ya 200 wakiwasili kwenye boma lake na kuanza uharibifu huo kwa kasi bila kibali chochote na kuharibu ekari 2 ya majani chai. Wiki mbili tu baada ya kupokea barua ya upanuzi wa barabara kutoka kwa afisi ya naibu kamishna wa Aldai Barak Abonyo. Waathiriwa hao sasa wanalilia haki kutoka kwa serikali kwa uharibifu huo wa miti na majani chai, wakisema kwamba serikali ingetumia masorovea kwanza mashinani ili kufanya kikao na familia.
Kama ingekuwa imepimwa ijulikane miti gani iko kwa njia hiyo, ingeangushwa kitaratibu, na ingine ile hakushikwa na njia ibaki. Sikukataa, watu over 100 ndio wakakuja wakakata miti zangu, wakaangushia chai yangu, chai imeharibika. Nalaumu kitengo cha administration kutoka ACC, chief, assistant chief na mzee wa mitaa ambaye alisimamia hii maneno ifanyike.
Viongozi wakikosa kufuata sheria, wananchi watafuataje sheria? Wanaorganize vijana wadogo ambao hata hawajapata kazi, hawajaoa, wanakuja kukata miti ovyo ovyo hapa na kuangushia chai, hawajali ya kwamba wakati huu tuko na ugumu wa uchumi.
Sasa nashangaa kabisa, ukiona kweli chai inaharibu kabisa.
Tunaomba sheria ichukuliwe kikamilifu, kuanzia wale wenye walikuwa wanapanga mpaka tunaomba mpaka kwa ofisi ya DCI pia waingilie.